Jamani, let me tell you guys, mambo imeendelea kuchemka. I don't know all shosho ya Chira she will ever heal. Mwenye alimuita akamwambia akuje TikTok, mwenye alimuita akamwambia ajoin TikTok ama akuje aongee, alete voice yake kwa TikTok ndiyo asaidike. Yani huo mtu alimharibu kabisa. For sure and talking the truth, Shosho ya Chira, kama tuseme Baba Talisha hangekuja aambie watu wachangishe. Ukweli watu wangechangisha, but I'm 100% sure watu hawangefikisha zile pesa. Wangechanga lakini hawangefikisha zile pesa. Maybe wangekuwa na 2 million or 3 million, hiyo ndio pesa yenye ingekuwa. So huyu shosho ya Chira kama angekuwa mtu mwerevu, angejaribu tu asikize Baba Talisha aseme okay, hata mimi mwenyewe acha niache kufightia hii pesa yote, although nimepewa na watu na naona pia nikidhurumiwa, but I don't think it's good to tarnish jina ya huu mwanaume, ni tarnish juu ya pesa kidogo, cause okay, Baba Talisha alisema washanunua shamba, kuna pesa yenye iko kwa bank tayari. Kwa hivyo I don't think hata kama angeona tu amefinyiliwa, haikuwa poa kukuja kwa mtandao kumuaddress na kumuongelelea vibaya. Guys, hata ukisikiza kuna zile audio Baba Talisha alieka, sijui alikuwa anaongea na sister yake ama alikuwa anaongea na nani. Huo mwanamke mwenye alikuwa anaongea na yeye, she was very rude. Na bona alikuwa rude, hata ukisikiza hiyo audio alikuwa rude cause alikuwa amesikia kutoka kwa shosho ile maneno shosho alikuwa ameongea, ndio maana pia yeye alikuwa rude. Guys, sikatai, siwezi sema yeye Baba Talisha alichukua pesa or yeye hakuchukua. On the other way hard, hiyo shughuli ilikuwa mingi sana. Kwa hivyo Baba Talisha pia yeye lazima angesaidiwa, at least kama ni hiyo mafuta to go for the infro, lazima angefanyiwa nini? Alikuwa anafaa pia yeye ile pesa ya fuel and whatever, pia yeye arudishiwe pesa yake, cause shosho amepata pesa, watu wamecontribute. Hata kama alisema ni kusaidiwa, just know hata siku, yani yes, siku zake alitumia kwa hiyo mambo, hakuwa anaenda kazi. Unaona, si ati natetea Baba Talisha. Hata mimi nilikuwa pale tu nasema pia mimi nataka accountability, of which nilikuwa nataka accountability na sikutuma hata shilingi moja. Mi mwenyewe nilikuwa nataka accountability ndio pia mimi nione venye pesa zilitumiwa. Unaona, but shosho alifanya vibaya sana. Kitu ya kwanza, shosho aliharibu mipango ya Baba Talisha, cause acha nikwambie, alikuja kumwanika life yenye yeye mwenyewe hatakangi watu wajue, akakuja akaianika kwa mtandao. Kitu ingine, kuna watu wenye walikuwa maybe wametrust Baba Talisha, hiyo trust iliisha. Iliisha kabisa, na si mtu mmoja ama wawili. Kwanza hapo kwa kusema breda, venye tu alisema breda, hapo aliharibu kabisa. Cause mimi najua kitu moja, bona Baba Talisha huwa hasemi ako na bibi? Kwa nini hasemangi hivyo? Do you know why? Do you know why Baba Talisha hasemangi ako na bibi? Ni juu yeye mwenyewe anajua kuna wasichana wengi wako tu pale kwa mtandao, huwa wanamkufia, huwa wanampenda, huwa wanamtaka. Na ndio wasichana ukiangalia kwa comment section za Baba Talisha, hivi tu punde Baba Talisha aeke picha yake na msichana, watu wanakuanga tu hapo kucomment, ah, ni huyu, ni Hannah Benta, ni yani Mwagagi, wanatakanga kujua. Na yeye Baba Talisha anajua hiyo ndio kitu yenye huwa inampatia kiki, hiyo ndio nini yenye huwa anatumia opportunity, hiyo ni opportunity yenye huwa anatumia kufanya kiki zake na yeye. Si ati Hannah Benta hata hana boyfriend. Ni rahisi sana akuwe ako na boyfriend, but yeye mwenyewe hataki kumuonyesha kwa mtandao, hataki kuambia ako na boyfriend. Kwa nini? Cause hao watu wanajuanga huwa wanakulia hapo. Ni wanaume wengi sana wako pale. Ah, mtu anaona Hannah Benta anajifanya ati Baba Talisha hamtaki. Unafikiria ni wanaume wangapi huwa wanaingia kwa DM ya Hannah Benta kumuuliza? Ni wengi. Ni wengi sana. Wanaingia pale wanamwambia, ah, kama huwa hakutaki mimi nitakuchukua, nitakuweka maisha mazuri and whatever. Na unajua wengine hata wakitaka mtu, mtu anapitanga njia mingi. Atakuja na kukugift, atakuja na kukwambia yeye nitakupeleka Zanzibar. Oh, yani anamgift, anatumia gift maybe kumchukua na kumuattract. The same same to Baba Talisha. Pale kuna wasichana wenye huwa wanamtumia pesa.
Akiingia tu kwa live, cause wanafikiria Baba Talisha atawatambua na atawapenda, Wanamwagilia magift hivi. I'm 100% sure about that. Ha? Guys, mliona Baba Breso vyenye aliibia watu. Huo mwanaume ni mjanja. Hata si kusema ati Mama Breso hakuangi pamoja na yeye. Na si ati kusema hamtambuangi, anamtambua. But huwa anacheza chini ya maji. Ha? Anakulia ile sympathy ya watu. Hannah Benta huwa anakulia sympathy ya watu. Ile time watu wanasema, Baba Talisha hampendi, Baba Talisha hapendi Hannah Benta. Hiyo sympathy, eh? Hannah Benta tu ndio huwa anampost Baba Talisha. Kwani mnafikiria Hannah Benta huwa ana shida na Baba Talisha? Do you think Hannah Benta hajuangi? Do you think Hannah Benta hajuangi kuwa Baba Talisha ako na bibi? Anajua vizuri sana 100%, but hawawezi waambia. Cause wanajuanga hiyo ndio kiki yenye huwa wanatumia. Hiyo ndio inafanyanga followers wao wakuje pamoja. Guys, acheni niwaambie, watu ni wajanja huku nje. Eh? Mi mwenyewe siwezi ona mahali nakulia ama mahali napata unga alafu nipaharibu. Mi nitaendelea tu kukaa hivyo kama mjinga. Cause Baba Talisha ange introduce huo bibi au wasichana wote wenye huwa wanajifanya wanampenda na kumtumia gift, hawangekuwa wanafanya hivyo, hawangekuwa. Sasa yeye ni mjanja, akatake that opportunity. Hata wewe kani wewe huwezi take that opportunity, utaitake tu na utumie tu vizuri. Ni mjanja. So yeye mwenyewe amekuwa hivyo, haezi muonyeshana juu ya hiyo. Watu wangu, zinaitwa kiki. Kama hamzijui ama hamuelewi, zinaitwa kiki. Na watu wanatumianga those opportunity. Sasa wasichana wenye ni wajinga mnashidanga pale mkisema, oh, Hannah Benta, oh, Hannah Benta, tunataka Hannah Benta. Mnataka Hannah Benta na Baba Talisha ako na bibi kwa nyumba. Wamelala wakikulana, wamelala wakitombana. Jamani, na nyinyi mko tu hapo mnamwambia, oa Ann Mwagagi. Ann Mwagagi hata huwa hakupost. Wewe unashidanga ukimpost, anayependa hakupendi na mwenye anakupenda hakupendi. Ndio mnashindanga mkisema, but let me tell you guys, hii inaitwa mtandao. Hii inaitwa mtandao. Kukoniwa, watu wanakoniwa life life. Cause hiyo pia ni kama kukoniwa. Mtu anakuja pale anakubrainwash. Mnasikianga brainwash. Mtu anakuja anakubrainwash. Wewe unakuwa tu pale unamtumia pesa. Ile siku utakuja kujua ukweli. Au mapasta wenye unaona kwa mtandao kama Pastor Kanyari, I'm sorry to say that. Huyu mtu atakuja anaongea maneno zake. Yeye mwenyewe anajua ako pale juu ya pesa. He's there because of money. Si ati ni juu ya kitu ingine. Ako pale juu anataka pesa. Na yeye lazima atumie njia zozote za kukutoa pesa kwa mfuko. Kutoa hizo pesa kwa M-Pesa yako haikuangi kazi rahisi. Kwa hivyo lazima amaster. Kama hii njia ndio inaleta pesa, ana master. Mi nikieka picha hapa na msichana fulani, watu wataanza kuongea. Lazima hiyo post watu wataiona. Nikiingia tu live hivi, watu watakuwa pale wanataka kujua mwenye nilikuwa nimepost ni nani. Do I love her? Cause na sisi pia, sisi wadaku huwa tuna, hata mimi huwa nakimbia hivi. Huwa na address, by the way, hata video zenye nimefanya za Hannah Benta na Baba Talisha, it's not one or two. But sasa hii pia mimi ilinipata in surprise. Hata mimi mdaku, hey, ilinipata in surprise atikuwa Baba Talisha anakuanga na bibi. Sasa nikakaa chini mimi nikajiuliza, he, na inawezekana aje Baba Talisha ako na bibi na yeye mwenyewe huwa ana shida kufanya kiki huko nje na kina Hannah Benta na Ann Mwagagi? Nikajua oh, ni mjanja. Anajua wasichana pale huwa wanamkufia day and night. Wasichana wenye wanakuanga pale kwa Baba Talisha, hata ukienda kwa hiyo nini yote, ile akaunti yake yenye ilibaniwa, hiyo wao wote ni wanawake wako hapo. Wanampenda. Wanawake wanamtumianga pesa, wanawake wanampatianga mavacation. Hao wengi na bakubwa ndio wanampatianga gift. Saa hizi goja atakuwa anapewa hizo gift, but lazima zitapunguka. Cause wamejua ako na bibi. Wengine walikuwa wanafikiria atawaoa. Ni kama wanaume wameisha hii Kenya. Kiliwaramba. Acheni niwaambie, lakini hapo Shosho ya Chira alijaribu. So guys, nilikuwa nataka kuongea Shosho ya Chira. He, watu wangu.
Si ametukanwa? Si ametukanwa na Peter Kioi na Mwiti? Huyo shosho nakwambia hiyo post akipatana nayo, I don't know or she will ever heal. Watu wamsaidie, kama ako na simu ya smartphone anyang'anywe, but hata akinyang'anywa najua majirani, cause hii kitu wanajua ina trend, lazima watamwambia. Nakwambia kama atasikia ile maneno alitukanwa na Peter Kioi jana, that woman will never heal. She will never heal. Nakwambia TikTok iko na wenyewe. Hey. Hey. Huo mama ametukanwa, hakuna kitu hajaitwa. Anyway, yeye ndio alijitakia. I hope mwenye alimuita kwa TikTok, sijui kama alikuwa amemwambia kama unaenda huko, kanyanga huko kama uko strong. Nakwambia akipatana na hiyo post, lazima depression itamgonga. Lazima itamgonga. Guys, hata nimeona Nyako anaambia Baba Talisha waende wa make up na shosho. Yaani si ile ku make up arudi kwa life yake, but ile tu amuombe msamaha kama alimsamehe, alimkosea, alafu at least wakue hawana ile uchungu. But guys, sometimes unasikia hata kuomba msamaha haikuangi rahisi. Mimi mwenyewe nasemanga siwezi enda kuomba mtu msamaha kidonda bado ikiwa kwa nini, kwa roho. Cause nitakuwa tu ni mdomo itakuwa imeongea, but ndani yangu nitakuwa bado na burn. Mimi naongea, naweza ongea tu na mdomo niseme nimemsamehea, but ndani yangu I'm burning. Me I don't, mi huwa si forgive mtu. Hata uniambie mforgive, nitakwambia hapana. Nitamforgive ile siku roho yangu itataka. Lakini kama roho yangu yenyewe haijataka, utakuwa umeniforce na nitakuwa najiforce. Unaona? So guys, we mambo imeendelea kuchemka. We, wadaku. This time loud. Watu wangu, we are on good side. Wengine kule wakikufa na stress na depression, na sisi ndio tunapata udaku. We, anyway, Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, nawapenda sana. Subscribe and see you in the next video. Nawapenda sana. Mwah.